Welcome, welcome for choosing this channel. There is a lot of channels out there, but you have chosen to come and watch what I have posted here. May God grant you whatever you want and whatever you have been praying for, and give you peace and energy so that you can live a lot of days enjoying this life. Though life is not full of enjoyment sometimes, kwanza hapa Kenya uchumi inatupeleka, hey, uchumi inatupeleka, but we have to survive. At the end of the day, we have to seek what we came to do in this earth, au sio? So this event took place at Kenyan Cinema at night. It started from until dawn. So I just wanted to show you those that are interested in fashion modeling, being fashion designers, new styles, new way of doing things, new way of walking, catwalking. I just wanted to show you guys and how Kenya is blessed with beautiful ladies wenye wanakwambianga tuma ya huba, usipotumia ya huba mi sikam, mi situmiangi mat. Those ladies, those are beautiful ladies and young handsome men in Kenya. Yo. So this event was so nice, hata sikutaka ishe, nilikuwa tu nimekaa hapo na chipo, ingawa mwanaume sijui anakulanga nini, mimi kula chipo tu. Nilikuwa nimekaa hapo na chipo zangu, ni kurekodi tu, kurekodi tu polepole, kurekodi tu. So you see how Kenya is blessed. Just look at that girl, huh? This is a Luo girl. Luos, oh yeah, she was a Luo, showing what her mama gave her. Hey. These ladies watatumaliza jameni, hao ndo wanafanyanga tunatoboka, tunatoboka. Just look at her, eh? Turning 360 na kutaka kutoka stage, she's taking her time. Just look at her. Hey, I don't know, sijui hiyo nguo inaitwaje, maybe fellow Kenyan designers can tell. Sijaiona hii nayo. Hey, sijui anaweza tembea nayo huku nje atuchanganye kama wanaume. Hao ndio wanafanyanga unaingia kwa mtaro ukiwa kwa nduthi, unastuka leo umeingia kwa mtaro. So wale madriver mkiwa huku nje msikuwe mnaangalia angalia huku warembo sana. Enda kwenye ulikuwa unaenda, fanya chenye kimekupeleka huko. Acha kuangalia kama hawa. Unajua huenda kuna accidents zingine tunapatanga kwa kuangalia angalia mademu kama hawa. Hmm? But I don't think kama anaweza toka nje atembee na nguo kama hizi huku nje, ama mnaona aje? Hey, hey, Kenya is blessed. Just look at her, eh? Katoto kafupi kafupi, eh? Hawa wafupi nao wanatakanga maboi watall watall. Eh? Ukimwendea ukiwa mfupi kama yeye anakwambia, "Ah, mimi nataka chali mwenye naangalia hivi." Eh. Sasa wafupi tutafanya nini jameni? Sisi wafupi tutafanya nini? Yaani dem mrefu hakutaki, anakwambia wewe si size yangu, na dem mfupi bado anakwambia, mimi nataka boy mrefu kuniliko. Tutapata wagani? Tutoa kina nani huku nje? Nashindwa, nashindwa mimi, nashangaa sana. Hey, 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 hey. Hmm? Guys, you should stay focused. Hata kama uchumi imepanda, lakini hey, inabidi tunang'ang'ana tu, tunang'ang'ana tu. Na Zakayo alisema ashuki, ashuki. Alitudanganya, ni kama tuliingiza njeve kidogo, alikuwa ameanza kutumia trick zingine mbaya mbaya za kutumaliza. Hey. Lakini ni sawa tu, tutaishi, labda tulikuja kuteseka hivyo hapa Kenya. Look at that gentleman, eh? Hey. Na podi podi alikuwa ameshika podi podi. Ngoma ilikuwa inaimba ilikuwa ni Fundamentals. Fundamentals, kitu kama hiyo. Mnajua msogoro? Hii huko kwetu kwa Kiluhya tunaita msogoro. Hiyo nguo imetengenezwa na msogoro. Hey. Hey, hao models watatuonyesha maneno. Yaani unashindwa hii ni nguo ama hii ni kitu gani? Kenya, I really love Kenya. Hmm? Napenda Kenya, uchumi tu ndo sipendi, lakini hizo vitu zingine, Kenya is full of new things, new events, new styles. Sijui niseme new nini, and full of comedy. Ai, sidhani kama kuna country ingine inafikia Kenya kwa comedy. Si tuko mbele, tuko mbele. Country zingine ziko nyuma kama mkia ya kondoo.
Kwa comedy tuna kierere, tuko mbele, hakuna country inatutoa. Mnakumbuka ile time yenye TZ walijaribu kubishana na sisi? Wakainua mikono hadi wakaomba msamaha, usiai mess na Kenya wewe. Eish. Wanapenda kutukejeli ati hatujui Kiswahili. Hiki ni kipi naongea? Kiswahili cha kwao twajua, ni venye si twapenda tu Sheng yetu. Hataki kuongea ya huko kwao. Hey, Kenya, Kenya, I really love this country. Uchumi tu ndo sipendi. Aya, see, eh? That is a gentleman. Huyu ndo ule anatuibianga dem. Ukiwa na demu yako, huyu anamteka tu, hata hatumii pesa. Anamteka tu because of the looks. Kuna tu wale mademu angalia looks. Though siku hizi sidhani. I think pesa muhimu. Eh? Hata mambo ya tall dark ni kama imeishaisha. Imeishaisha. Tall dark ni online. Tall dark handsome hizo ni za online. Kwa ground, kwa ground. We, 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 we. Siku hizi kuna mwingine aliniambia ati hata sasa hata wameachana na oh, looks, oh, nini, oh, pesa. Ati ni inches bana, inches. Hey. Ati kama huna inches hauna lako. Hey. Kitu chenye tuliumbiwa tu tumekikuta. Hey, sijui tutaenda tuongeze. Hey. Lakini ladies mnatupitishianga magumu, magumu. Mlikuwa kwa pesa. Kwanza hapo kitambo, hapo ndio kulikuwa na true love. Hiyo miaka 18, 20. Si ningezaliwa tu hiyo time nipate mpoa wa kunipenda nilivyo. Sasa siku hizi hakuna love, hakuna love. Siku hizi hakuna love. Ni biashara, mapenzi imebaki biashara. Sijui tutabaki single forever, juu mapenzi inastua. Wampa mtu gari, wampa ploti. Atakudanganya na mfanyikazi. Atakucheat huyo, atakucheat na mfanyikazi hadi ushangae. Unamwandikia dereva, anakucheat na dere wako. Anakucheat na dere mwenye umemwandikia. Sasa tutafanyaje? Wamwandikia pilot, anakucheat na pilot na hajui wewe ndio umenunua, anasahau wewe ndio umenunua hiyo ndege. Sijui mbona wao kwa hivyo. Sijui ni performance ikiwa down ndio wao huamua kutucheat. Lakini ni sawa. Hamna tatizo. Look at her. Mwili ni ya model yani, eh? Petite, hao ndo wanaitanga petite. Though wanakuanga na hasira, watu tudem tu petite huko na hasira. Lakini they are good for modeling, eh? I think a lot of models hukuwa slim slim. Angalia huyo jamaa Inda. Anajaribu kuonyesha venye anaweza teka dem zetu. Ndo huyo, ndo huyo. Ndo huyo. A lot of confidence. Just look at the man. This is the confidence you should have. Confidence of a Luo guy. Mi hupenda Luos. I'm a Luhya, but mi hupenda Luos juu ya confidence wao, kuwa na confidence. Overconfidence, unakuwa na confidence kama ya Steve Simple Boy, eh? Anajua yeye ndo msanii the best in the world. Steve uko na confidence. Hey, jita handsome boy, mi handsome boy hapa. Eh? Sijui sahi ana feel aje tangu Kajala amwambie, "Hey, hey, hey, I love you too." Steve amejihisi keki, amejihisi keki, atasumbua, atatesa, Steve atatesa huku. Angalia mtoto, Cheki. Ni vile tu nilikuwa mbali na zooming yangu, sikuwa na zooming ya kuzoom poa. Hope next time sitawaangusha. Cheki. And hey, anatembea vizuri. Eh? Look at that. Wow. Whitey, blacky. Hao ndio mademu hututesa huku nje, wanafanya hata maboy wengine wanajiua. Though I think men huwa hatukui deep into loving. Wanaume hatupendi sana kama nyi ladies. Kesi nyingi, oh, sijui lady amekunywa sumu, amejiua. Hizo ni zenu ladies. Us guys, we don't love that much. Not guys, gentlemen, au hatupendi hivyo sana.
But tunatakanga to respect, eh? Na life inasonga, Jamaa anaweza kuwa na dem mrembo mrembo sana mrembo, Lakini angalia hulka, yani tabia, angalia tabia huyu dem, Ukuta ameoa tu mwingine, acha hata nisiseme, itakuwa ni kama natusi. So ladies, you should ensure respect, Respect kwa your guy. Kuna obvious, kuna yule mzuri kuliko wako yuko somewhere. Wako wako, lakini vumilia tu na huyo wako. Kuna mtu mahali ni mzuri kuliko huyo wako huyo. But better the devil you don't know than an angel you don't know bana. Usitamani wa wenyewe, ridhika na huyo wako. Hautaimaliza watu na hautaijua kila mtu na huwezi jua kila kitu. Usijifanye wewe ndio wa kujua kila kitu kwa hii dunia. Angalia huyo mtoto, eh? Zasoma saa 6 tu hizo. Cheki. Wow, look at that posing. Hawa ndio wanakulanga fare zetu. Mkisikia tumekulia fare ni hawa, ni hawa. Hawa wanakula fare. Ukimtumia 200 anashindwa ni ya nini? 200 ni ya tropicals. Anaweza kuambia baki nazo kule tropicals. Wanakuja na huba hawa. Hao ndio wakabu. Kama una huba sahau. Though kuna wengine, kuna tu wale hawajaweka high standards, though ni warembo, but majority, hata wengine kama una gari umuongeleshi, Anataka driving class. Nilisikia mwingine akasema, Ndazola akasema ati aliacha kudate maboi wanaishi kwa apartment, wakati sisi wengine tuko kwa single room. Nashindwa. Atataki boy wa apartment, anataka boy chali mwenye ako na kwake. Hey. Hizi miaka zetu ni wangapi wako na kwao? Gen Z ni wangapi washajenga kwao? Amejenga nyumba yake mwenyewe, achana na wazazi. Au hata kama ni wazazi ni kwake, ni sawa. Ni wangapi? Hatuko wengi. So we kuteka Gloria Dazola kama hauna kwako, sahau, sahau. Eh? Msichana amekuwa celeb juu ya Kanjo tu. But before Kanjo I used to see her posts. Hakuwa vile, she was getting like 10K likes, 20K ikienda sana, lakini siku hizi we, hao ndo wanasumbua huku TikTok, wanasumbua. Ona mrembo, cheki mrembo. Huyu ndiye anafanya wanaume huku nje wakienda kwa bar wanasahau wako na mabibi na watoto yafaa walipe school fees. Wanaangukia watoto kama hao, wanawachukulia nyumba, wanamkombolea 3 bedroom na amesahau kwake kuna njaa. Though wenye hufanya hivyo wengi hukuwa na do. Ni guy mwenye ako na do ya kutosha, eh? A married man. We lady uko hapo na hujai promisiwa being married by a married man, bado uko na long way to go. Yafaa uko umepromisiwa na kadhaa. Ati, "Hey, I will marry you," na kumbe ako na bibi. Ndio mwingine anakuambia, mwingine tu unajua obvious ako na bibi, anataka akuoe kama second wife, unangoja, unangoja, amekuchukulia kakeja huko nje. Ladies wanataka kuwekwa maisha fiti. Kama una pesa sahau. Walisema ati hata mwanaume mwenye hana pesa haifai apumue. Ati wanataka tukufe hawa ladies jameni. Ai, warembo mtatuonyesha maneno, but thanks to those girls that love us pure love. Sio wote, sio wote matapeli. Kuna wale tu wanakupenda na moyo wako wote. Na hakuna kitu mbaya kama mwanamke kukupenda. Akikupenda amekupenda. Na tena hakuna kitu mbaya kama mwanamke kukutaka. Akiamua tu huyu, huyu, akikucount tu huyu lazima nimweke chini. Atafanya nini bro? Na sisi obviously husema yes. We are very cheap, eh? And we are never married at all. Sisi husema yes, yes. Men are very cheap. Ni wachache tu wanajicontrol. Wachache sana. I think hata ni 1.5% out of 100 ndio hujicontrol. We are very cheap. Guys, huko nje msijamu, lakini si nasema kwa ukweli, nimetoboa siri. Ai.
Thanks for watching, guys. I'm humbled, I'm humbled. Check huyo, mm? Na podi podi. Watoto wamebarikiwa huku nje, wanatuchanganya. Wenye Steve husema mtoto Karolaiti, mtoto parachichi, mtoto yebuyebo, ndo hawa sasa wenye Steve hutuchanganya nao. Ai, bye bye guys. Hey, nimeshukuru sana umekuja kwa hii channel. Thanks, next time you come. So I will be posting different different contents. Si za politics tu peke yake. Yeah, nimeshukuru sana umechukua time yako. Venye nilisema kuna channel zingine huku nje zenye zime grow kubwa kubwa, but we have hopes. Tuko chini, though siku moja tutafika hapo juu kwa neema ya Mwenyezi Mungu na support yenu pia. Support yenu ni muhimu sana. Nyinyi ndio mmenifanya niko hapa, nyinyi ndio mnafanya najaribu kutoa hii sauti yangu, hata kama ni mbaya inagwara, inabidi nimejikaza tu, nimewatoa, nimetoa ndio msikie chenye nilikuwa nasema. Na appreciate sana wewe mwenye uko hapo, wewe kijana. Hii channel inawatchiwa na vijana sana sana. We kijana mwenye uko hapo, nakushukuru sana, hata mzee, thanks, thanks, thanks. Hi, I love you guys. Bye.